Nyingi tu. Japo mimi masikini, sisi sote wanadamu, jamani, Mola wetu ni mmoja. Haijalishi sisi sote wanadamu, jamani, Mola wetu ni mmoja. Ae, ae, yeba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ukikutana na yule, mchukulie jirani yako, kisha mpende jirani.
Naam, mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu ya kwamba ubuheri wa afya, umeamka vyema na umeshinda vyema na Mwenyezi Mungu yuko pamoja nawe. Mimi ni mzima tangia tulipoachana wiki ile iliyopita, na Mwenyezi Mungu amekuwa pamoja nami, amenilinda na pia amejifunua ndani ya maisha yangu. Na kukaribisha tena mpenzi msikilizaji katika kipindi unachokipenda, Ukumbi wa Majadiliano, ambacho kipindi hichi basi lengo lake kubwa ni kuangalia na kurekebishana tabia za hapa na pale, na pia hususan kuhubiri amani na pia kutakia jamii zetu kuwa na amani. Basi kipindi hichi unakipata hapa hapa katika Hope Channel Kenya, mida ni hino hino na siku ni kama hino ya leo. Basi bila kupoteza muda, niko na walimu wangu ambao ni walimu waliobobea kimaandiko, ni walimu ambao wamesoma na wanaelewa maandiko na watakuwa tayari kabisa kuweza kukuelezea mada yetu hii ya leo, na nitakuambia ni mada gani pale baadaye, lakini lazima niweze kukujulisha kwa walimu wangu. Mwalimu wangu aliyoketi upande wangu wa mwisho mkono wa kushoto ni Mwalimu Yusuf Muhammad na ni mwalimu katika dini ya Kiislamu. Karibu ustadh.
Asante sana mwenyekiti na ndugu mtazamaji, karibu sana katika kipindi, na amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe, na jina langu ni Ustadhi Yusufu Muhammad.
Naam, asantum Ustadh Yusuf Muhammad. Mwalimu anayemfuata basi ni mwalimu katika upande wa Kikristo na jina la mwalimu huyo anaitwa Mwalimu Hezron Fondo. Karibu mwalimu.
Asante sana bwana mwenyekiti. Ujambo mpenzi mtazamaji, karibu. Jina langu ni Hezron Fondo. Nina furaha sana kuweza kuwa Hope Kenya asubuhi ya leo, na natamani kwamba tutabarikiwa pamoja. Karibu.
Naam, asante sana Mwalimu Hezron Fondo. Na anayefuatia basi ni mwalimu katika dini ya Kiislamu anaitwa mwalimu ama ustadh ama ukipenda unamuita Sheikh Ramadhan Kuria. Karibu mwalimu.
Shukran bwana mwenyekiti. Mpenzi mtazamaji, pale popote pale ulipo, tunaweza kukaribisha katika kipindi chenu kipendacho cha majadiliano, na amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nanyi.
Naam, asante sana mwalimu Ramadhan. Na mwalimu anayefuatia basi ni mwalimu katika upande wa Kikristo na jina la mwalimu huyo anajulikana kwa jina la Timotheo Mwichumi. Karibu mwalimu.
Asante sana bwana mwenyekiti. Karibu tena mtazamaji, wakati mwingine mwafaka mno. La kwangu Timotheo Mwichumi. Karibuni kwenye kipindi kizuri tu.
Naam, basi na mimi ambaye nazungumza ndio mwenyekiti, na mimi jina langu naitwa Mwalimu Paul Ndundi na mimi ni Mkristo. Basi kama ilivyo ada na desturi, kabla hatujaanza kuweza kuangalia mada yetu ya leo, nitamkaribisha mwalimu katika upande wa Kiislamu Ustadh Yusuf Muhammad ili aweze kutufungulia katika dua. Naam, ni Ustadh Ramadhan Kuria ili basi aweze kutufungulia kwa dua. Karibu mwalimu.
Naam, shukran. Tuweze kumwomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, tuko mbele yako sisi waja wako wanyonge, tunakuomba uweze kuwa pamoja nasi, tufungulie nyoyo zetu tuweze kufahamu maneno yako, utuoneshe njia ya haki kuwa ni ya haki na utuwezeshe kuifuata, na utuoneshe njia ya upotevu kuwa ni ya upotevu na utuepushe nayo. Utujalie ule umoja katika nchi yetu, katika nyoyo zetu, katika jamii zetu, na utuongoze katika njia iliyonyooka, tuweze kukuabudu wewe peke yako na tukutegemee wewe peke yako Mwenyezi Mungu, na wewe pamoja nasi. Tunasema sallallahu alaihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Amin, amin, amin. Asante sana Mwalimu Ramadhan. Basi mpenzi mtazamaji, bila kupoteza muda, mada yetu ya leo ni mada ambayo imeleta shida, ni mada ambayo imeleta maafa mengi sana, ni mada ambayo imetuletea magonjwa ya kila aina, ni mada ambayo ama ni kitendo ambacho kimeleta mtafaruku ndani ya jamii zetu. Bibi na bwana hawaelewani, ili mradi ni mada ambayo imeleta shida katika ulimwengu huu. Na si mada nyingine, leo tunaangalia zinaa.
Tunaangalia zinaa, kitendo ambacho Mwenyezi Mungu amekikataza na amekilani. Kwa hivyo leo hii basi tutakiangalia kwa mapana na marefu, na Mwenyezi Mungu tunamwomba basi atupatie ile hekima ya kuzungumzia mada hino kiufasaha zaidi. Naam, nikija kwa walimu wangu, naanza haswana katika walimu wangu upande wa Kiislamu. Mwalimu Ramadhan Kuria, hii zinaa maana yake nini?
Zina, kwanza kabisa niingiaza na aya katika Qur'ani ambayo Mwenyezi Mungu anazungumzia kuhusu zina, akitutahadharisha kuhusu zina. Ili tuweze kujua zina ni kitu gani, kwanza tusome aya katika sura ya 17 aya ya 32. Inasema hivi, Mwenyezi Mungu anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, ama kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Wala msikaribie zina, bila shaka ama hakika hiyo zina ni uchafu mkubwa na ni njia mbaya kabisa. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu anasema ni uchafu na ni njia mbaya kabisa, lakini uchafu ni uchafu aina gani? Maana kuna machafu ya aina nyingi. Zina hasa inakuja pale ambapo kuna mume na mke ama mvulana na msichana, ama tunasema male and female, watakuwa na mahusiano ambayo si ya halali, ama ule mwingiliano baina ya mke na mume ambayo si ya halali, sababu kuna halali na haramu. Ikiwa wewe kama mwanamume ama mwanamke utakuwa na mahusiano kama ya ndoa na yule asiyekuwa halali yako, basi inaitwa zinaa. Mtu hujaolewa, hujaoa, lakini kuna mahusiano kama ya ndoa, basi hiyo ni zinaa. Na kuna zinaa ambacho ni kitendo cha ngono, na kuna zinaa ambayo ni ya kutizama, kuna zinaa ni ya kusikiliza, na pia kuna yale mawazo ambayo pia ni ya uzinifu, kwa sababu mpaka umewaza ama umeona, ukawaza, ukasikiliza, kisha ukaamua kufanya kile kitendo. Kwa hivyo ni msururu. Kitambo kuja kufanya kile kitendo kuna hatua ambazo huwa ziko mbele yake. Kwa hivyo zote inakusanywa katika kikapu cha zinaa.
Naam, asante sana Ustadh Ramadhan Kuria. Nikija kwako Ustadh Yusuf Muhammad, zinaa, hili neno zinaa nini manake?
Naam mwenyekiti, shukrani sana kwa swali lako. Na swali hili ni kitengo hichi, neno zinaa ni kisababishi, ni mkusanyo ambao umekusanya msururu wa mambo mengi ikawekwa katika jambo moja. Kwa hiyo ndio maana Mwenyezi Mungu sasa anasema ni uchafu. Katika uchafu, uchafu kwa aina nyingi tu. Kuna uchafu mtu kutokuoga, umeingia kwa matope ukajipaka, bali ni uchafu. Lakini uchafu anaozungumzia Mwenyezi Mungu una madhara zaidi ya ile kutokuoga. Kwa nini? Tukija kilugha, zina ni kufanya kitendo kinyume na ile usahihi wa ndoa. Ukamchukua mtoto wenyewe hapa, ukamhadahada huko, mkajifungia nyinyi kwa rumu, mkafanya mtakavyofanya. Kile kitendo kinahesabiwa ni zina, kwa sababu mmefanya kitu ambacho ni kinyume, hamkuhalalishiwa ile iwe halali kwamba huyo mwanamke anafaa kuwa mkeo, kwa sababu mtafanya jambo ambalo ni kinyume, kwa sababu inakuja mara mbili na hata hukumu yake inakuwa ni tofauti, kwa sababu ukiwa ni kijana na msichana hajaolewa, basi wakifanya hivyo ni kosa kubwa sana, kwa sababu ndio wanaanza sasa kujifunza uharibifu. Ikiendelea kuja mpaka kwa mtu mzima, yani mtu ako na mke na mke ako na mume, wakapatikana. Ndio maana Mwenyezi Mungu alikuwa ameweka sheria, Mwenyezi Mungu. Sheria Mwenyezi Mungu ilipoachwa, watu walifuata sasa mawazo ya kilimwengu, na ikawa ndio zinaa inasambaa kwa matangazo, vitu nyingi sana. Wasiosingojee zinaa ya kitendo, maana watu wanangoja tu zinaa ya kitendo. Kuna zinaa ya kuona kama alivyosema Ustadh Ramadhani, yani umeona alafu ukaanza kupeleleza kiroho. Ah, huo mzigo bwana nimeuona huo. Hey, kitu kilisababisha wewe uanze kuwaza ni macho. Kuna ile ya kusikia, pengine umesikia mtu wanaombana hivyo, ukaanza kufikiria hiyo hali niliyoacha nayo hiyo, basi washamalizana. Hiyo tayari ushazini wewe mwenyewe. Ndio maana ikakatazwa ile fikira ya kimawazo ya aina yeyote. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema uchafu ni uchafu ambao utakuletea adhabu kutoka hapa duniani na kesho mbele ya Mwenyezi Mungu.
Kwa sababu Mungu ameuita uchafu mkubwa. Mungu akisema ni mkubwa, ni mkubwa sana, maana uharibifu wake. Ndio maana sasa hivi pamoja na hiyo zinaa ndio ina matangazo makubwa kupita vitu vyote duniani. Inatangazwa kwa muda mrefu, ukifungulia TV, radio, vichochoroni, kila mahali kinachotangazwa ni hicho tu. Kwa hiyo zinaa bwana ni msururu wa mambo ambayo mengi lengo lake ni watu kufanya kinyume na ndoa. Ndio lengo lake.
Naam, asante sana Ustadh Yusuf Muhammad. Nafikiri mpenzi mtazamaji umepata vile Waislamu wanavyolifafanua neno hili zinaa. Kwa ufupi ni kitendo ambacho hakimridhishi Mwenyezi Mungu kwa mantiki ya ndugu zetu Waislamu. Basi nikija kwa ndugu zetu wa Kristo, nikianza na Mwalimu Timotheo.
Naam.
Timotheo, neno hili zinaa ama kitendo hichi cha zinaa katika Ukristo, katika muktadha wa Kikristo, nini maana ya zinaa?
Zina kama walivyotangulia walimu wa Kiislamu, hatutakwenda mbali na wao. Kuna zina ama neno zina hasa ni kile kitendo ambacho mvulana na msichana hawajaoana, wamependana wakakifanya kile kitendo cha kuingiliana kabla kufata utaratibu wa kuhalalishiwa kile kitendo, basi hiyo ni zina. Yani ule mvulana na msichana wanapendana, kila mmoja anajua huyu atamuoa huyu, kanisa lishajua, wazazi washajua, lakini ule ushahidi unaotakikana ndipo esemekane ndondoa, kile kitendo hakijafanyika, basi ile ni zina. Wakifanya kwa huruma, maana kuna lugha kwamba wacha nikuhurumie tu, haya hakuna cha huruma, hiyo ni zina. Hata wale walioana, ule kawa yule, ule kawa mwenyekiti naona maana kuna ile
Ile huruma, wacha nikuhurumie.
hayo, hakuna cha huruma katika zina, hicho ni kitendo cha zina. Mume na mke wameoana, yule mume akaenda nje, mke akaenda nje, ni zina bado ile. Yani kwa lugha yote ile ya haraka, maadamu hakijakubaliwa kisheria ni zina ile.
Ni zinaa. Right, asante sana Mwalimu Timotheo Mwichumi. Nikija kwako Mwalimu Hezron Fondo, zinaa kwa muktadha wa Kikristo, nini maana yake zinaa?
Mimi nadhani Biblia imeweza kusadikisha. Unajua Biblia imekusanya mambo mengi, mojawapo ikiwa kufafanua hususan neno hili zinaa. Unaposoma katika kitabu cha Ezekieli 16 aya 32, Mungu amefafanua zinaa maana yake haswa ni nini anapokusudia kuzungumzia swala la zinaa. Inasema hivi: mke wa mtu azinie, akaribishaye wageni badala ya mume wake. Kwa hiyo zinaa haswa linakuja na linapatikana kwa watu ambao wamekuja pamoja wakaazimia kuishi kama mume na mke. Sasa wanapokuja pamoja, wana ile tujuzi ilikuwa tunazungumzia kwamba ni makubaliano, mkataba wa kuishi pamoja kama mke na mume. Sasa zinaa ni kupita mipaka ya ule mkataba mliowekeana, kupita mipaka ya ndoa. Ukaamua we kama mwanamke kumwacha mumeo ukakaribisha mgeni badala ya mumeo, umezini. Wewe mwanamke ukamwacha mumeo ukamkaribisha mwingine badala ya mumeo, umezini, kwa sababu umevuka mipaka ya ndoa. Kwa hiyo zinaa haswa ni pale ambapo mwanamume anamwacha mkewe na kuleta mwingine, mwanamke anamwacha mumewe na kuleta mwingine. Unapopita mipaka ya ndoa, Biblia inasema wewe ni mzinifu, umezini.
Alright, asante sana. Nafikiri mpenzi mtazamaji, umeona vile walimu wa Kiislamu wanavyozungumzia zinaa na umeona vile walimu wa Kikristo wanavyozungumzia zinaa. Ili mradi tumepata jawabu moja kwamba zina ni kitendo ambacho kinakwenda kinyume na maamrisho na matakwa ya Mwenyezi Mungu katika kile kitendo cha ndoa. Kitendo cha ndoa chochote ambacho hakijahalalishwa na Mwenyezi Mungu katika vitabu vyake, basi inaashiria hiyo ni zinaa. Naam, pengine nikija kwa swali langu la pili ambalo kidogo kuna terms ama kuna maneno ambayo hutumika sana na nafikiri yote yanaashiria hichi kitendo. Kuna neno kama ukahaba, Kuna neno kama usherati, kuna neno kama hayo mengine nimeyasahau, maanake Kiswahili kipana. Pengine Mwalimu Fondo nikuulize, je, kuna tofauti gani baina ya uasherati na zinaa?
Uasherati na zinaa, mimi naona ipo tofauti. Na tofauti inakuja katika muktadha ambao hususan Mungu amesema ndani ya Biblia. Mfano, zinaa katika Ezekiel 16:32, Adamu na Hawa walikuwa familia. Sasa Hawa, Mungu ametarget hii familia kwamba usizini. Unapotoka na kwenda nje kufanya tendo la ndoa na mtu asiyekuwa wako, umezini, kwa sababu umeachana na mumeo, umeachana na mkeo. Hii ni zinaa ya watu walioana wanapoamua kutenda tendo la ndoa nje ya mkataba wao, hii inaitwa zinaa. Alafu uasherati sasa ni pale ambapo msichana ambaye hajaolewa na mvulana ambaye hajaolewa wakaamua kuja pamoja, hajaoa, wakaamua kuja kufanya lile tendo la ndoa kabla hawajaingia kwenye ndoa.
Mvulana ambaye hajaoa.
Kumbuka hao hawajaoana bado, bado ni vijana tu. Wanapoamua kukutana pamoja wakafanya lile tendo ambalo linafanywa peke yake na wanandoa. Biblia inasema huu ni uasherati. Na ndio maana katika Biblia kuna terms ya kwamba Mungu anasema msifanye uasherati, uasherati, alafu kwa ndoa zinaa, kwa usherati, kwa vijana ambao hawajaoana uasherati. Ama vile vile pia mwanaume aliyeoa akaenda na msichana ambaye hajaolewa, huyu mwanamume kwa sababu amemwacha mkewe amezini. Lakini huyu msichana kwa sababu hajaolewa na lakini ameamua kufanya tendo la ndoa na mume wa mtu, amefanya uasherati.
Kwa hivyo pale tunapata dhambi mbili, tunapata dhambi ya zinaa na dhambi ya uasherati.
Swadakta. Kwa hiyo tofauti iliyopo mimi kwa mtazamo wangu na vile ninavyoona ndani ya Biblia kuna uasherati na pia kuna zina. Zina ni kwa baina ya watu walioana na usherati ni baina ya watu ambao hawajaoana kihalali.
Alright, asante sana, asante sana Mwalimu Fondo. Pengine nije kwako Mwalimu Timotheo.
Naam.
Hivi labda kulingana vile Mwalimu Fondo alivyozungumza kujaribu kufafanua ili neno asherati na zinaa, vipi tu unaona kuna tofauti yote hapa?
Kuna kitabu hapa naangalia katika kitabu cha Waamuzi, nimesahau kidogo kwa sababu ya muda. Kuna aya nasema kwamba wana wa Israeli wakafanya uasherati kwa kuabudu miungu.
Walawi 17:7.
Hiyo ni ya majini. Wala hamtafanya uasherati na hao majini. Unaona? Kwa hivyo kuna uasherati kufanya na majini. Lakini katika Waamuzi, kitabu cha Waamuzi sura kidogo nimesahau, kumradhi mtazamaji, kuna aya inasema kwamba wale wakawacha kumwabudu Mungu wakafanya uasherati wa kumwabudu nani?
Yeah.
Masanamu. Kwa hivyo ili neno uasherati kama mwalimu alivyosema linaweza likakusanya uzinifu na uasherati. Kwa hivyo hili lina uzito kidogo kama mwalimu alivyosema. Kwa hivyo haitakuwa mbali sana.
Haitakuwa mbali.
Haitakuwa mbali. Kwa hivyo lazima watu waangalie. Kuna ule mtu ndio naona kuna mtu huyo ni mzinifu, huyo ni mwasharati. Unaona? Hata Kiswahili chenyewe utapata kuna, lakini kimazoea, wajua kuna mazoea. Kuna lugha na kuna mazoea. Tumezoea kwamba ni utapata kila mtu ni mwasharati na ni mzinifu. Unaona? Ni mfano kama unasema kuna mwizi na kuna jambazi. Wajua ukimwambia mtu hivi ni vitu viwili kidogo tofauti, anaweza akachanganyikiwa. Si mwizi ni jambazi. Lakini ukikaa vizuri kulichambua, mtu akaiba sindano, mwizi tu. Lakini jambazi ni yule ambaye anaweza kaona mpaka anakuja na bunduki. Kwa hivyo kuna kauzito, yani kuna uzito katika matamshi ama katika muonekano. Kwa hivyo kama mwalimu alisema kwamba washarati pia una sehemu yake kubwa na zinaa pia na sehemu yake kubwa. Nafikiri naweza nikachangia hivyo.
Alright, asante sana Mwalimu Timotheo Mwichumi pamoja na Mwalimu Fondo kuweza kunitofautishia baina ya usherati na zinaa. Na pengine nije katika walimu wangu wa Kiislamu. Hapa kuna hizi terms uasherati na zinaa, na sana sana zimetumika sana zinaa na uasherati. Pengine Ustadh Yusuf Muhammad, kuna tofauti baina ya uasherati na zinaa?
Asante sana mwenyekiti. Kwanza niwapongeze walimu waliotangulia. Kwa mtazamo, hii ni lugha, na katika lugha kuna upana, Kuna maana na lugha yenyewe kwanza. Ile lugha yenyewe bado iko na maana yake. Kwa hiyo tukisema zina ni lugha. Tukija katika ufafanuzi wa lugha sasa, kwanza tumepata zina ni nini? Ni kitendo fulani. Ni kitendo fulani, lakini kitendo hichi kinapoendelea kupanuka, lugha naye inapata maana ingine. Sasa alivyosema rafiki yangu hapa Mwalimu Fondo kusema kwamba usharati, maanake hili neno usharati limetumika kwa upana sana likiashiria habari ya miungu. Unaona, habari ya miungu. Kumbe ile miungu kuiabudu wewe ukamwacha Mwenyezi Mungu unafanya usharati. Alafu na hii zinaa nayo ukizidisha ukazidisha kupita ule, yani sema sasa, yani wewe kila mahali wewe upo tu unatajwa wewe. Sasa tuseme kama nitakuja pale swali hilo kwa unasema ukahaba. Sasa wale kwanza ni wanafanya usharati kwa sababu sasa wamefanya kwanza ni biashara wameipanua mpaka sasa, sio ile ya kufichana, tufanye tu ile alivyosema ustadhi Mwalimu Timotheo ati kuhurumiana ama kuonjana kama njugu.
Ni biashara ya.
Maana wengine anasema tuzoeane kwanza ndo kabla hatuja. Sasa ile kuzoeana ile wamezoeana mpaka kukapatikana kiumbe, ile tayari walifanya usharati mpaka kupatikana nini, wameipanua ile biashara mpaka ikakuwa yani imezoeleka ikawa kwao sasa ni kama kitu cha kawaida tu. Hata wakija kusema tunataka kuoana, bi maana wanataka certificate ya kuendelea. Kwa hiyo usharati unapanua zaidi, umeingia katika zina na ukaingia katika uabudu sanamu na kufanya mambo mengine uharibifu, bado ni usharati. Kwa hiyo sasa pale tunapata kwamba ni ufafanuzi wa lugha ya neno zina kwa uharibifu ambao umeendelezwa ukawa ni mpana zaidi.
Naam, asante sana Ustadh Yusuf.
Naam, naweza sema hivyo mimi.
Pengine nije kwako Ustadh Ramadhan, neno hili uasherati na zinaa ukiangalia lina tofauti yote?
Kama walivyosema walimu wenza, na lakini niseme tu kwa ufupi kwamba zina ndo mama wa haya yote, awe ni hasharati, awe ni kahaba, aitwe atakavyoitwa, kwa sababu siku hizi hata haitwa hasharati, lakini kuna maneno mengine ama majina mengine ambayo yameweza kubuniwa ili kupamba ule uchafu uonekane kama ni njia sawa. Kwa sababu leo utapata mvulana anamuita msichana ambaye si mkewe, ama mume wa mtu anamuita mke wa mtu sweetheart, anamuita honey, anamuita sijui baby. Haya yote ni kupamba tu, lakini yote yanaanguka katika kitengo cha zina. Yote ni zina, kwa hivyo yapambwe itakavyopambwa, lakini yote ni katika uzinifu.
Katika uzinifu. Naam, asante sana, asante sana. Nafikiri mpenzi mtazamaji umepata walimu wangu katika kufafanua tofauti ya uasherati na zinaa, na nafikiri basi hapo umepata kuelewa. Pengine nitauliza swali moja, na ile swali moja nitataka mwalimu mmoja wa Kikristo na mwalimu mmoja wa Kiislamu kwa sababu ya muda. Naam, nikianza na Mwalimu Fondo. Kuna vitendo vinavyofanyika katika dunia hii, kusema kweli ni vitendo ambavyo haviingii akilini. Unakuta mume na mume wanajamiana, unakuta mke na mke wanajamiana, katika kusema yule ni usagaji yule, ama mwanadamu anakwenda kujamiana na mnyama, ama mnyama wa kiume anaoa mwanadamu wa kike, ama mwanadamu wa kiume unakuta anaoa mnyama wa kike. Sasa tendo hili la mume kwa mume, mke kwa mke, mnyama kwa mwanadamu, je, pia huu sasa ni uasherati ama ni zina, Mwalimu Fondo?
Ni uchafu mbaya sana ambayo Mungu hakusudii kabisa, kwa sababu juzi tulikuwa tunajifundisha kwamba mwanzilishi wa ndoa ni Mwenyezi Mungu mwenyewe, na tukawa tunasema ndoa halisi ni ya mke na mume. Kwa hiyo hawa watu ambao wanavuka mipaka kiasi cha kuoana mume kwa mume ama mke kwa mke, hii kwanza si ndoa, jambo la kwanza. Badala yake ni dhambi mbele ya Mwenyezi Mungu na ni uchafu ambao hata jina lenyewe ninakosa kutafuta jina haswa la mwanaume kwa mwanaume na mwanamke kwa mwanamke. Lakini Warumi 1, nisome tu hii aya peke yake. Warumi 1 aya yake ya 21. Kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala hakumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza, wakajikinai kuwa wenye hekima, walipumbuzika, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ndege na wanyama na wavitambavyo. Kwa ajili ya hayo Mungu aliwacha katika tamaa za mioyo yao waufuate uchafu Huu ambao tunazungumzia uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao, kwa maana waliubadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakasujudu kiumbe na kuabudu badala ya Mungu wao. Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili, wakaoana wao kwa wao. Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili, wakawakiana tamaa wao kwa wao. Kwa hiyo ni makosa, ni uchafu, na Mwenyezi Mungu amekataza.
Naam, kwa haraka haraka, maanake kwa sababu ya mwashiri wangu pale wa muda ananiambia kidogo hali ya muda iko taaban. Naam, Sheikh Ramadhan, hivi hichi kitendo cha mume kwa mume, mke kwa mke, kitendo cha mwanadamu na mnyama pia tunaweza tukakiita zina ama kina jina lake pengine tofauti?
Yote ni zina tu, yote ni zina, kwa sababu kwanza Qur'an nasema katika sura ya 23, hakika wamefuzu, ya sema waumini yani ama Waislamu ambao wao wanasali na inaendelea kuwasifu, lakini ikasema hapa katika aya ya nisome katika aya ya 3 pale Mwenyezi Mungu anasema aya 5, ambao tupu zao wanazilinda isipokuwa kwa wake zao au kwa wanawake wale iliyomiliki mikono yao kuume, basi hao ndio wasiolaumiwa. Yaani kama wewe una mke ikawa umeenda pale pengine popote pale, sio kwa mkeo, iwe ni kwa mnyama, iwe ni kwa mwanaume mwenzako, iwe ni kwa mwanamke mwenzako, una mume, badala ya kuridhishwa na mmeo, basi ukaenda kwa mwingine asiyekuwa halali yako. Yote tunaikusanya, tusiipambe, tusiipe jina nzuri, yote inakuja ni uzinifu.
Right, asante sana Ustadh Ramadhan. Basi mpenzi mtazamaji, kumbuka bado tunazungumzia swala hili nyeti. Nimekwambia ni swala zito, nimekwambia ni swala ambalo limeleta mtafaruku ndani ya maisha ya mwanadamu, limeleta magonjwa, wengine wameacha familia zao, dakika hii wako mchangani na mambo kama hayo. Kwa hivi sasa mpenzi mtazamaji, nakupatia tu pumziko fupi tu ukaweze kupumzika, na sisi pia hapa tuweze kupumzika, alafu tukutane kipindi kifupi tu baadaye, na kuomba tu usibanduke na usiende mbali.
Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja, japo wewe ni mweupe.
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji. Tulikuwa tunazungumzia hili swala nililokuambia ni swala la zina. Na hivi sasa basi bila kupoteza muda nitakwenda tena ni kuwauliza walimu wangu hapa, na nitaanza na walimu upande wa Waislamu na nitaanza na Sheikh Yusuf. Katika hili kitendo cha zina ambacho tumeona ni kitendo kichafu ambacho Mwenyezi Mungu hakubaliani nacho. Sasa nilikuwa nataka nijue tu Ustadhi Yusuf, katika muktadha wa Kiislamu Mwenyezi Mungu amezungumzia vipi ino zina ndani ya kitabu cha Qur'an?
Naam. Asante sana mwenyekiti, kwa sababu kitengo hichi ama mjadala huu tunaozungumzia sasa hivi ni mjadala mzito na umeleta madhara makubwa mno katika jamii, na sio jamii tu, mpaka nchi zote. Manake tukiangalia sie kwa ukubwa mno, inaotangazwa biashara kubwa kuliko biashara zingine zote ni uzinifu. Manake unaposema hizi mipira wametengeneza hizi, hiyo tayari ni zinaa inatangazwa kwa kwenda mbele, ambayo sasa ni kinyume na Mungu. Yaani kuna ametengenezwa Mungu mwingine ambaye ana nguvu kushinda yule wa sheria. Maana wewe unapoogopa, wewe uogopi Mungu, unaogopa kupata ugonjwa, lakini utekeleze kile kitendo. Unaambiwa sijui tembea na 5, sijui tembea na 10, hii sijui ni trust. Wewe unaweza kuamini huo mpira kweli? Sasa ile ni zinaa inatangazwa ili uharibifu, zinaa ifanyike kila pahali.
Ni mpira gani ambao unaozungumzia swala?
Wanaoita kondomu wenyewe. Kama siku moja nitembea katika kituo cha polisi, kakuta kile kijibox kiko pale. Sasa kimeandikwa jisaidie hapa. Nikaenda kwa rafiki yangu mmoja inspector, nikamwambia bwana, mimi nina swali moja dogo. Akaniuliza, mwalimu wewe uishi maswali. Sasa swali gani tena humu ndani unauliza? Nikamwambia mimi nina swali dogo tu nataka unisaidie, pengine naweza kuwa nimeridhika kwa ile usaidizi utanipa. Hichi kijibox mmeandika hapa jisaidie hapa, Nyinyi huwa mnajisaidia vipi? Maanake naona kinachotolewa hapa ni vijikaratasi sijui vina nini mle ndani. Akacheka kwanza, akaniambia wewe mwalimu, wewe ni mtukutu. Hapa ndani kuna mipira, yani kondom. Haya ndio watu wanajisaidia. Unajisaidia vipi? Nikamwambia sasa hapa mnafungia wanaume, huku mnafungia wanawake. Sasa hawa wale humu ndani wanajisaidia vipi? Huwa mnawafungulia kwanza ama huwa anasema sasa hapa si tuko wengi wanadamu bwana. Hii imewekwa hapo kwa ajili ya kinga. Unaweza kaniambia imewekwa kwa ajili ya nini? Ya kinga. Kujikinga na nini? Eti asipate ugonjwa, lakini amwasi Mungu afanye kitendo ambacho Mungu amekataza. Ndio Mungu akakemea katika Qur'ani 17:32. Hebu isome, ina uzito mkubwa sana, lakini watu wakisoma inaweza kuchukuliwa kwa wepesi, lakini kwa uzito sana ile aya. Hebu nisomee Ustadh Ramadhani.
Inasema wala msikaribie zinaa, bila shaka kwa hakika ni uchafu mkubwa na ni njia mbaya kabisa.
Zina mkubwa. Sasa tuangalie kwa nini Mungu anasema usikaribie. Kwa nini? Manake huwezi kutoka kwenda kwa kitendo moja kwa moja. Lazima kuna mjumuiko wa hatua fulani. Sasa ili huo mjumuiko usiwepo, ndio usikaribie kile kitendo haswa. Kama ni huyo msababishaji anayesababisha hicho kitendo kifanyike, ukae naye mbali. Kwa mfano, vijana siku hizi wana tabia, akimsalimia mtoto wa kike na mkono, sasa anaukatalia ule mkono.
Anaushika kama wenye gamu.
Sasa pale ndo kunaanza sasa kisababishi story pale. Siku hizi umepotea, amemshikilia tu mkono. Siku hizi wala nini, mbona naona unapendeza pendeza sana. Sasa hivyo matokeo yake sasa mkono wa pili sasa uli umeshika wa kwanza, mkono wa pili kuja kwa mabega, mara inafika paka kubadilishana namba, tayari wameshaanza kuzini pale. Hiyo tayari wamesababisha kile kitendo kushika tu ule mkono hivi. Sasa ili uwe mbali na yale madhara, kisababishi kisiwepo, Mungu akasema usikaribie, bi maana hata huyo ambaye atasababisha hiyo ukae naye mbali. Ukae naye mbali, kwa ile sababu itapatikana. Unaona kutakuja na fikra ambayo italeta ule ukaribu wa kwanza kuuliza maswali. Kisha Mwenyezi Mungu anasema yani mtakapokaa na mwanamke, kumbe hapa ni vitu viwili ambavyo vikikutana pamoja kuna kuja balaa. Anasema utakapokaa na mwanamke kwa faragha, mkiwa wawili peke yenu, na yule mwanamke si mke wako, watatu wenu ni Ibilisi. Hasa kumbe Ibilisi analeta ule mshawasha sasa, ndio anaanza kukuonyesha sikio lake zuri, pua zuri, sijui kifua kimefanya pale. Sasa tayari msababishaji ashafanya kazi yake na mnafanya madhara makubwa. Zina ile inaweza kukuletea maradhi, zina ile inakuletea laana kutoka kwa Mungu, na kesho utaenda kuchomwa na Mungu kwa moto. Kwa nini? Kwa sababu ya ile usababishaji wa ile kitendo ulichokifanya. Na wanadamu wengi wanafikira finyu. Mungu akisema usizini, sio kwamba Mungu ana haja na wale wanawake. Unaona kama wanazuiwa haki zao, yani Mungu anaposema usifanye kitu fulani, ana haja na afya yako. Mungu hana haja na wale wanawake, wala Mungu hana haja na hiyo zinaa, ana haja na afya yako, na kwa sababu anakupenda Mungu hataki kufanya mabaya ambayo yatakuletea balaa baadaye. Kwa mtazamo, hebu umeipata ya Aisha? Naona ulikuwa umefungua fungua unataka kusoma.
Hujanipa haya.
Basi kama umeifungua tusome tu shekhe.
Sijafungua.
Umefanyaje? Kwa hiyo bwana, kwa ufupi tuseme hiyo ndio ilikuwa nazungumzia ile ya kwanza 17, ile ni 32 ina upana zaidi, ili tusiwe washarati, ili kusipatikane ile sababishi ya kwamba tutazini, ni tusikaribie hao wanawake, kuwa karibu na hao ambao wasio wake zetu.
32.
Sio kasema sheka tuzuie hata wake zetu. Mke wako kuwa karibu naye, cheza naye, lakini asiyekuwa wako kaa naye mbali, utaepuka ile madhara ambayo Mwenyezi Mungu anayasema.
Naam, asante sana, asante sana Ustadh Yusuf.
Naam.
Naam, nikirudi katika kwako wewe Ustadh Ramadhan, Mwenyezi Mungu anazungumzia nini kuhusu zinaa ndani ya kitabu cha Qur'an?
Kwa kweli Mwenyezi Mungu katika aya nyingi sana, kwa sababu ashatuambia kwamba ni uchafu na akasema ni njia mbaya. Mwenyezi Mungu anatakia tuwe tunafuata ile njia sawa, sio tufuate njia mbaya. Nasema hii ni njia ya shetani, ni katika amali za shetani, kwa hivyo inafaa tujiepushe naye, kwa sababu yeye shetani ni adui aliye dhahiri kwetu. Alafu anasema katika sura 24, sura An-Nur, Sura An-Nur, aya ya 33, anawashauri wale ambao hawajaoa, anasema hivi, na wajizuilie na machafu wale wasiopata cha kuolea. Kwa hivyo huna mahari, labda huna stovu, huna lolote, huna kitanda, huna kwa kupeleka mke, Hao ndio wanaozungumziwa, na wajizuilie na nini?
Mm.
Machafu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anashauri kujizuilia na machafu. Anasema wale wasiopata cha kuolea mpaka Mwenyezi Mungu awatajirishe katika fadhila zake, na wale wanaotaka kuandikiwa wapate ungwana katika wale. Inaendelea kuzungumzia wale ambao sasa wapo ni watumwa wengine labda, na wale ambao ni mateka.
Mm.
Lakini wale ambao hawajaoa, Mwenyezi Mungu anasema wajizuilie.
Mm.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefundisha kwamba tuweze kufunga saumu, kwa sababu unapofunga saumu vile vile inakupunguzia matamanio na pia unajilinda sana sana kutoharibu saumu yako kwa kuangalia vile ambavyo ni haramu kwako kuviona.
Allahumma salli ala
Na anasema hivi Mwenyezi Mungu, nasoma aya zingine mbili tu hapa katika hiyo sura ya 24 katika Qur'ani, aya 30.
Mm.
Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam hivi: waambie Waislamu wanaume wainamishe macho yao wasitazame yaliyokatazwa na wazilinde tupu zao. Wasikia eh? Wainamishe macho yao na wasitazame yaliyokatazwa na wazilinde tupu zao, hili ni takaso kwao. Kwa hivyo ule uchafu sasa, usipouangalia ule uchafu, ili ni takaso kwako. Unamisha macho yako na ulinde tupu yako, ambamo humo mna manufaa. Inasema hivi samahani, na hili takaso kwao, bila shaka Mwenyezi Mungu anazo habari yote mnayofanya. Tena si wanaume peke yao. Inayofuata ya 31 inasema, na waambie Waislamu wanawake wainamishe macho yao na wazilinde tupu zao. Unaona? Kwa hivyo hapa katika wanaume na wanawake wanaambiwa wote walinde tupu zao, wainamishe macho yao. Samahani. Maana kuna tabia wanaume hata na wanawake, wanaume napata wakikutana wawili watatu, labda wako barabarani, wamekaa vibarazani, njiani, wanawake wanapita. Yaani mjadala unaofanyika pale hawezi kuwa wengi hawaamrishani kuhusu Mwenyezi Mungu, wala mtu akwambie unajua ukitoa sadaka ina malipo, unajua ukisali sana ukimkumbuka Mwenyezi Mungu, hilo halimo, isipokuwa kila akipita huyu unasikia jamani, angalieni mzigo huo. Unaona sasa unapata watu wote, hata kama anachunguza anachunguza hivi, mtu anatembea barabarani ashakutana labda na mtu kajaliwa Mungu, unajua kwa kuumba naye Mungu anajua kuumba. Sasa wewe unaangalia yale maumbile Mwenyezi Mungu ameumba ule kiumbe sasa, mpaka mtu anajisahau, unakumbana na mlingoti wa stima sasa unakatazwa kuangalia yale kwa sababu sio halali yako kuangalia, kwa sababu ukishaangalia sasa, pili unaweza ukaamua acha hata acha nielekee pande hii pia, ukafuata baadaye, hai hai, mambo poa, sijui nini, hivyo hivyo, kama alivyosema namba ndio hizo, ama salamu zile. Waislamu tunakatazwa, si mkeo, si dadako, si shangazi yako, si mama yako ama nyanya yako ambaye huwezi kumuoa. Mwanamke yote mwingine hufai kumpa mkono. Mnasalimiana kwa kupeana mkono, kwa sababu tunajua damu ya mwanamke na mwanamume ile ni positive, ni negative, kishikanisha waya lazima moto utapita. Ndio pale unasikia unaishi wapi, namba zako nini, kesho yake mambo mengine yanakuja ambayo tungezuilia.
Mambo yashaharibika. Asante sana, asante sana Ustadh Ramadhan. Nafikiri mpenzi mtazamaji umepata ile vile Muislamu anavyotuambia kule zinaa iliko ama vile Mwenyezi Mungu anavyozungumzia kuhusu zina. Na nikija kwa walimu wa Kikristo, Mwalimu Timotheo, Mwenyezi Mungu anazungumzia nini zina katika kitabu chake kitukufu cha Biblia?
Naam. Kuna aya moja ina herufi 7 ndani ya Biblia. Herufi 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Inapatikana katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 aya yake ya 14. Herufi 7 peke yake. Inasema hivi: usizini. Hivyo tu. Na hiyo ni katika zile amri ngapi? 10. Usizini. Nadhani aya hii kwa sababu ni fupi, watu hawataki kujua na kuifata, lakini Mungu anasema usizini. Sasa Mungu maadamu ashasema usizini, ukizini yatakupata. Walimu wamezungumza maneno mazuri sana, lakini sasa Biblia yetu ishatuambia usizini. Kristo alipokuja akatupatia vigezo vizuri, akasema mlisikia watu wa kale waliposema usizini, lakini sasa mimi nawaambia hivi, amtizamaye mwanamke kwa kumtamani ashazini wapi? Moyoni mwake. Sasa ukishakuwa ushazini, Moyoni mwako ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Biblia inasema hivyo, Wakorintho wa kwanza 6 aya yake ya 9 inasema, hawa hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyiki, washarati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wale wanaume sasa, wala walawiti, wala wevi. Mungu ameenda kutaja hawa wote hawataurithi uzima wa nini? Wa milele. Kwa hivyo katika Biblia mambo ya kuzini si jambo la kuokota na kutafuta. Lakini walimu wamezungumza pointi, pengine tutazungumzia huko mbele. Vipo vipengele vingi vinavyofanya watu kufanya nini? Kuzini. Sijui kama muda utatosha, kama hautoshe nigusie kidogo. Walimu nyinyi pengine mnashangana mkono, kusalimiana kwa mkono huo kulipitwa na muda. Nyinyi pengine kwenu sasa hiyo ndio inakuja.
Labda kuna kukumbatia pia.
Maana mtu sasa ukimsalimia hivi kama ulivyosema, tusidanganyane. Kuna huu usemi unasema kwamba Bwana asifiwe, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Wewe unamdanganya Mungu. Kuna vitu vingine tusipambe. Akimsalimia msichana kwa mkono, mwisho sasa shetani akasema mkono hautoshi, kanamkumbatia.
Bwana asifiwe sana.
Zamani ilikuwa wanakumbatiana. Sasa shetani akasema msikumbatiane, haitoshi, hamtazini. Sasa anampapasa. Kidume kinapapaswa kwa mgongo, kinaidai Bwana afanye nini?
Asifiwe.
Hakuna Bwana asifiwe hapo.
Bwana asifiwe.
Hakuna kitu hapo. Kwa hivyo mwalimu, zina katika Biblia imekatazwa kwa namna, kwa lugha, kwa mafumbo, kwa namna haitakikani. Kwa hivyo ni sisi wa Kristo turudi katika Biblia tukamate zile amri 10 ambayo ndani yake inasema usizini, ndipo dunia nzima itakuwa na amani. Maadamu zina ipo, hakuna wakati Kenya itakuwa na amani. Tusidanganyane, kwa sababu mtu anajiamini. Unajua, unapozini kuna ile aibu inatoka, kuna ile aibu inafanyaje, unakuwa shujaa. Kwa hivyo utafanya chochote unachotaka. Asante sana bwana mwenyekiti.
Alright, asante sana Mwalimu Timotheo Mwichumi kwa kutoa ushahidi vile Mwenyezi Mungu anavyozungumzia hino zinaa. Pengine Mwalimu Fondo, mbali na maneno aliyozungumza Mwalimu Timotheo Mwichumi, una la kuongeza labda?
Yapo, nimeona yapo mengi ya kuongeza, kwa sababu tendo hili la zinaa ni chafu, ni dhambi, kama alivyosema Mungu ameamrisha ndani ya Biblia kwamba wote ambao wanamuita Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yao, Yesu anasema usizini. Na usizini ni kitendo ambacho Mungu amekikataza kabisa kwa njia yoyote, kwa njia zote ambazo zinaweza sababisha wewe ukazini. Jambo la pili, wapo watu wanazini, na Mungu anasema katika kitabu cha Mithali sura ya 6 aya 32 ya kwamba mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, alafu anafanya jambo litakaloangamiza nafsi yake. Kwa hiyo wewe mwanaume, kama utamwacha mkeo uende kwa mke mwingine, Biblia inasema kwanza umezini, na jambo la pili unafanya jambo litakalokuangamiza nafsi yako, kwa sababu hautauona ufalme wa Mungu kwa sababu umemwasi Mwenyezi Mungu. Wewe mwanamke ambaye uko hapo nyumbani, ikiwa utamwacha mumeo na ulete mwanamume mwingine uzini naye, kwanza umefanya dhambi, na hilo tukio la kuzini litaukosesha ufalme wa Mungu. Kuna maneno mengine ambayo yanazungumzwa ambayo pia ningependa kuyasoma katika kitabu cha Waebrania sura ya 13 aya ya 4. Mungu anasema hivi: ndoa niheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi. Kwa wale wanandoa ambao wameoana, malazi kuwa safi ni kumaanisha kwamba usiruhusu mume mwingine ama mke mwingine kuchukua nafasi ya mkeo ama nafasi ya mumeo, ndio kulinda malazi yako. Alafu tena anasema kwa maana uasherati, kama nilivyotangulia kusema kwamba kuna uwezekano na kunaonekana kwamba uasherati na uzinifu huenda yakawa yana muktadha mmoja, lakini kwa katika utendaji kazi yakaonekana ni mambo mawili tofauti. Mungu anasema kwa maana uasherati na wazinzi, yani waasherati alafu na wazinzi, Mungu atahukumia adhabu. Kwa hiyo uzinzi na uasherati yote ni makosa, Mungu ameyakataza. Alafu jambo lingine nitakalomalizia ni hili ambalo limezungumzwa sana na walimu hapa, walimu wenza, ya kwamba kupeana mkono, kubusu, kukisi, kumhag mtu. Kuna kitu ambacho ningependa pia mfahamu hiki kwamba kama itafika kiwango cha kwamba tuamue tusisalimie kwa mkono, tusihag, tusikisi, unajua kwa nguvu zetu na uweza wetu hatutaweza kujinasua Na swala hili zima la dhambi, ni Mungu atakapokuwa nawe atatupa nguvu ya kuweza kushinda hali hizi zote, kwa sababu wako wengi sana, hata sio Wayahudi walikuwa wanashika sheria za Mungu kwa uwezo, kwa nguvu, kwa jitihada zao wenyewe pasina msaada wa Mungu, lakini walikuwa wanashindwa. Kwa hiyo hata kama hatutapeana mkono, hata kama hatutahug, hatutakisi, tuyafanye yote hayo kwa nguvu zetu na uwezo wetu kujitenga na hayo, kwa sababu tutazini, hatutaweza, kwa sababu sisi ni wanadamu na hatuko wakamilifu. Cha muhimu ni hiki, uweze kujikabidhi kikamilifu kwa Mungu, Mungu akupe nguvu na uwezo wa kuachana na hayo yote. Unaposoma kitabu cha Filipi sura ya 4 ya 13, Paulo anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nini? Nguvu. Kwa nguvu zako mpenzi msikilizaji na uwezo wako hautaweza, lakini Mungu akiwa upande wako na ukijikabidhi kikamilifu kwa Mungu, Mungu atakupa uwezo ya kwamba hata unapompa mkono mwanamke, hata unapompa mkono mwanamume, kwa fikara zako si kwamba una lengo la kuzini na yeye, lakini ni salamu tu za kawaida. Ndio unaona sisi Wakristo tuna ruksa ya kusalimia, tuna ruksa ya kumhug mtu, yani huna mawazo, huna nia mbaya juu ya tukio hilo. Na ndio unaona hata kanisani tunafanya ibada pamoja, mwanamke amekaa hapa, mwanaume amekaa hapa. Hatukuja kanisani kwa lengo lingine tofauti, sote tumekuja hapa kwa lengo la kumwabudu Mungu, na nia yetu na mawazo yetu yote tumeyafixe kwa Mwenyezi Mungu, tukiomba Mungu aweze kutuhurumia, aturehemu na ibada yetu ipate kibali. So ninachotaka kusema ni hiki, tuweze kumruhusu Mungu atutie nguvu zitakazotuwezesha kuweza kujiepusha na uchafu wote.
Pengine mwalimu, dakika moja, mwenyekiti kidogo, naomba. Nafikiri walimu hawa wa Kiislamu pamoja na mimi kuna wamesema kuna visababishi. Nafikiri katika sio vile visababishi, ninadhani kwamba kuna hatari hata kibibilia.
Kunalo.
Kumhagi msichana ni hatari ya kusababisha kuzini. Nafikiri tunajaribu kufafanua kama hilo. Kusalimiana kwa mkono sisi Wakristo hatuna shida, lakini kumhagi msichana ambaye si mke wako, nadhani ukiangalia Biblia vizuri, kwa sababu muda hautoshi mwenyekiti, kuna hatari kubwa ambayo inaweza ikachangia mawazo yakaanza kutoka, kwa sababu ni kweli mwalimu amesema point nzuri, sisi binafsi hatuwezi, si ni kweli? Lakini kuna vile Yesu anasema hivi, makwazo hayana budi kufanya nini? Kuja, lakini ole wake ambaye vile vikwazo vitasababisha avilete. Sasa tunajaribu hapo kuepuka zina kwamba kama tutakuwa na mazoea, mfano kuhagi, hapo watu wengi hata wasomi wengi wa Biblia wamezungumzia kwamba kuhagi mwanamke kuna madhara makubwa sana. Ndio naona ukienda katika counseling ya ukimwi, wale ambao wanafanya pengine wamesomea, wanakwambia usijaribu kuangalia mwanamke kwa macho direct kwa dakika 2. Wasomi wanasema kuna mvuto fulani ambao utasababisha mawazo yako kufanya nini? Kuanza kumsoma tofauti. Lakini haya yote lazima umweke Mungu wapi?
Alright.
Labda mwenyekiti, na mimi ningeomba tu hata kama nusu dakika kutilia mkazo katika swala hilo, ni kwamba katika vishawishi yako mambo mengi sana ambayo yanashawishi. Kwa mfano ulevi. Ulevi ni katika kazi ya ibilisi ama shetani, na mtu anaweza kuwa yuko sawa, hajaonja chochote, lakini pindi atakapoonja chupa ya kwanza, ya pili, sasa hata kama yule ni mama mzee, ataanza kumuona kuwa ni msichana mdogo. Vile vile tunasema kwamba ibilisi humkalia mwanamke mbele na nyuma. Ukimwona yule mwanamke unaona kwamba kapendeza, kumbe sio yule mwanamke unayemuona, ni ibilisi. Kwa hivyo mambo ni kama haya.
Naam, naam. Asanteni sana walimu wangu, asanteni sana walimu wangu. Naona mwashiria wangu wa muda ananiambia kidogo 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 muda wetu hauko pamoja nasi. Nataka niulize swali moja tu ambalo ningependa liweze kujibiwa na mwalimu mmoja mmoja. Naam, nikianzia na Sheikh Yusuf. Hii zina inapokuwa sasa mwanadamu ameipenda ile zina, ina matokeo gani?
Hii zina mwanadamu anapoipenda na kuifanya sasa, si ameipenda na ni uchaguzi amechagua, ina matokeo mabaya. Matokeo yake mengi ndio utakuta watoto wengi barabarani Wanaodaliwa tunaambiwa ati ni watoto wa mitaani. Kwanza mitaa haizai. Ndugu mtazamaji, nataka kusisitiza jambo moja, wamezoea kusema watoto wa mitaani, mitaa huwa haizai. Hawa watoto hawa wana mababa zao, na ilianza na hiyo sababishi ya kufanyaje ya hiyo zinaa, ikaleta madhara ya watoto kuwepo barabarani wasiokuwa na mababa zao, lakini wakaachiwa mzigo. Mama alidanganya na kupenda sana, wewe ni switi ya moyo wangu, wewe sijui ni sabuni, wewe sijui nitakupeleka kwa mwezi. Hata wanawake pia mwe mkiuliza huko kwa mwezi tutaenda mguu, sio naambia utapeleka kwa mwezi, wewe unakubali tu, na kwa mwezi huwezi enda mguu. Sasa matokeo yake amepewa sifa za kupambwa hivyo, matokeo yake anaonyesha vile alivyo mzuri. Wakishafanya kile kitendo cha kuzini, akaanza kutangaza sasa, tangu siku zile tulikutana na wewe, mimi nikiangalia maharagwe, nikisikia harufu ya maharagwe natapika. Anambia wewe tuheshimiane, kwanza uliniuzia. Hapo sasa ndo tatizo limekuja, kumepatikana mtoto nje ya ndoa, sababu kwamba ameuziwa na yule mama. Sasa anasababisha madhara mengine, anaona mimba silei peke yangu, anaenda kwa daktari, wanaua. Imesababishwa na nini? Na kile kitendo ambacho tuliambiwa tusikaribie. Kwa hiyo kile kitendo kinaleta madhara makubwa kizazi hadi kizazi. Lakini kama kingezuiliwa, watu wakamwogopa Mwenyezi Mungu, sio kuogopa watu, watu wamuogope Mwenyezi Mungu, kumbe hivi nafanya ni kosa, na kosa lake nitaadhibiwa na Mwenyezi Mungu, ile uharibifu usingepatikana. Kwa hiyo uharibifu unapatikana kwa sababu watu wamemwacha Mwenyezi Mungu, na hiyo kitendo kikaleta madhara na kikakosesha amani. Maana hiyo kutangaza hizo mipira bado ni gharama kubwa katika serikali, na ile ni ushuru ambao ungetengeneza nchi, na nchi ikawa ina ulinzi wa kutosha, na nchi ikawa na pesa za kufanya maendeleo na amani ikapatikana. Lakini imesababishwa na jambo moja tu, hiyo zinaa, ikawa amani iweze patikana, ikawa ni biashara ambayo ndio kubwa kuliko biashara zingine duniani. Kwa hiyo zinaa kwa ufupi ina madhara makubwa kushinda ile kitendo chenyewe.
Naam, asante sana, asante sana Ustadh Yusuf Muhammad. Pengine Mwalimu Fondo, kidogo tu, kidogo tena sana, kidogo sana, ni matokeo gani yanayopatikana katika zinaa?
Mbona usisitiza sana kidogo sana?
Mwashiria wangu ni mwashiria wangu wa wakati.
Ningependa tu kuongezea kwamba mbali na kuwa number one, tunamwasi Mungu, tunafanya dhambi. Hili ni tokeo mojawapo la zinaa ama uasherati. Jambo la pili pia linakosesha amani katika familia, jumuiya, sababu wapo watoto watazaliwa kiholelaholela, watakosa wazao, watakosa malezi mazuri, ngeta zitatembea kule mitaani, balaa chungu nzima. Jambo la tatu, magonjwa pia yapo, ni matokeo ya zinaa. Unapokuwa una mtu wa kuzini, unapata magonjwa yasiyokuwa na tiba, mwisho wake ni mauti. Na unapokufa kabla muda wako kwa sababu ya ugonjwa, ni hasara katika kujenga taifa letu la Kenya. Yeah.
Naam, asante sana, asante sana Mwalimu Fondo. Basi mpenzi mtazamaji, tumefikia tamati ya ukumbi wa majadiliano katika siku hii ya leo, ambapo pia ni wiki hii. Pengine basi tukutane pale wiki ijayo tutakapokuwa tutakuwa na mada nyingine, lakini kitu ambacho mwalimu wangu amesisitiza ni kwamba zina ni dhambi na ni uchafu na pia ni katika kazi ya Ibilisi, na utakapojiepusha na zina basi utakuwa umeshikamana na maneno ya Mwenyezi Mungu. Mimi bila kupoteza wakati basi nakukumbusha tena majina ya walimu wangu waliokuwa hapa. Mwalimu wangu wa upande wangu wa mwisho kule kushoto anajulikana kwa jina la Ustadh Yusuf Muhammad ambaye ni mwalimu wangu wa Kiislamu. Anayefuata ni mwalimu wangu wa Kikristo Mwalimu Hezron Fondo, na anayefuata pia ni mwalimu wangu wa Kiislamu hapa anaitwa Ustadh Ramadhan Nakuria, na anayemalizia basi katika walimu wangu hapa ni mwalimu wa Kikristo Mwalimu Timotheo Mwichumi, na mimi nimekuwa mwenyekiti wako Mwalimu Paul Ndundi. Basi tukutane wiki ijayo panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, na uzidi kuwa na amani ndani yako.
Sisi sote wanadamu, Mola wetu ni mmoja, japo wewe ni mweupe.